Mtazamaji wa TNTV, karibu uweze kuzifahamu tano kuntu za Hans Rafael, mmoja wa wachambuzi bora wa mpira wa miguu na maarufu nchini, akiuchambua mchezo wa Simba Sports Club na Al Ahli Tripoli, mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao umemalizika kwa timu ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1 katika mchezo uliofanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mmoja anasema oh yes, Dar es Salaam ni nyekundu, mnyama katinga makundi kibabe. Simba ni dude kubwa ambalo limeshindikana barani Afrika, Mwarabu kapatwa mchana kweupe. Namba 2, baada ya kuonyesha sanaa ya ulinzi ugenini, leo kocha Fadlu kaamua kufungua mitambo. Simba wameingia na mfumo wa 4-2-3-1, lakini wakiwa na mpira walitokea nyuma kwa umbo la 2-2-5-1. Che Malone na Hamza walibaki nyuma, kisha mbele yao kulikuwa na namba 6 wawili, Mavambo na Kagoma. Kwenye mstari wa tatu, Kibu Dennis na Mtale waliingia ndani kuungana na Hawa, huku Kapombe na Zimbwe wakibaki pembeni kama mawinga. Kisha Ateba alisimama mbele kama namba 9. Namba 3, Al Ahli Tripoli leo wamejiami zaidi kwenye umbo la 4-1-4-1 middle block, huku wakimtumia Mabululu kama target man. Ni wazi hawakutaka kupiga pasi 100 kufika kwenye lango la Simba, badala yake walipiga mipira mirefu kwa Mabululu, huku wakiamini ni mtu sahihi wa kufanya vitu vitokee. Pia walikuwa tishio kwenye mipira ya juu na kutengwa. Namba 4 anasema Ateba ni pure center forward, anakwenda kushoto na kulia. Ukimtaka kwenye boksi la mpinzani utampata. Ni mzuri kwenye mikimbio, kitu ambacho kimemfanya kuwa tishio kwenye counter attack. Hapa Simba wamelamba dume. Namba 5 anasema Kibu Dennis amerejea kwenye ubora wake, yuko fit, ana njaa na kasi ya kufanya vitu vitokee. Yule mlinzi wa kulia TL Manzi leo anatakiwa kumeza Panado, maana ameteswa sana na M Norway. Anasema full time Simba 3 Al Ahli Tripoli 1. Huo ni uchambuzi wa mchambuzi bora na maarufu nchini wa mpira wa miguu Hans Rafael juu ya mchezo wa Simba, mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho ambao umeipatia tiketi klabu ya Simba ya kuingia hatua ya makundi baada ya kushinda kwa goli 3-1 dhidi ya Al Ahli Tripoli katika mchezo uliofanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia ikumbuke kuwa katika mchezo wa awali timu ya Al Ahli Tripoli iliweza kutoka suluhu na timu ya Simba Sports Club, mchezo uliofanyika huko nchini Libya. Jina langu ni Arnold Kelembo, usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.